Kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Rushaynah. Rushaynah bwana anasema kwamba jifunze kufuatilia maisha yako. Sasa hivi vijembe ambavyo Rushaynah anakuwa anaviandika kidogo vinazua gumzo kwa sababu watu wanahisi kwamba anamtumia Manara. Yaani kila Rushaynah sivyo ambacho anakifanya watu wanahisi kwamba anamtumia Manara. Akisikiliza kangoma fulani hivi labda ka ujumbe fulani hivi watu wanakuwa wanahisi anamtumia Manara. Lakini pia ukiangalia unaona kabisa yes, hii dhamira ya Rushaynah ilikuwa ni kumtumia Manara kwa sababu huwezi ukasikiliza ngoma kama amekwacha we umeachwa kubali ngoma ni ya zamani sana, lakini Rushaynah ndo anaisikiliza kipindi hiki. Kwa hiyo maana yake unapigia mstari wa okay, au anasikiliza ngoma ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka, sijui ukifanywaje fanywaje, penzi bovu kwa nini kung'ang'ania. Kwa maana yake vitu kama hivyo vinaaminisha watu kwamba inawezekana huyu mrembo akawa anamtumia Manara jumbe kama hizi, au sio? Hiyo ilikuwa ni juzi. Sasa leo kupitia akaunti yake ya nyingine ile ya Instagram ambayo anatumia pia yani iko kama akaunti ya kishabiki, lakini pia anaitumia sana yeye pia. Mambo mengi sana anakuwa ni posti huku kuliko kwenye akaunti yake original. Sasa hapa Rushaynah kaposti picha moja kali amazing sana katika muonekano fulani hivi kama kahindi, kama sio kahindi, kama muonekano fulani hivi amazing sana. Watu wanasema Rushaynah ni mwanamke mzuri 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 sana. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba ni mzuri kuliko hata Ruby ambaye imebaki kwa Haji Manara. Ndio maana Haji Manara alikuwa na zimia zimia kipindi ana mgogoro na huyu mwanamke. Naona bwana alizimia maradufu. Sasa Rushaynah amekuja na kuposti picha na kusema kwamba jifunze kufuatilia maisha yako, jipe raha na furaha, achana na ya watu, ya Ngoswe mwachie Ngoswe, kaweka emoji ya kucheka. So hapa ni kama vile anawachamba pia wale watu ambao pia wanamfuatilia sana maisha yake, kwamba roho leo yuko na HARMONIZE, sijui utaachwa, sijui utafanywa fanywaje, unajua zile oh sijui nini nini, mara sijui ungetulia kwanza, sijui ni nini ukamaliza eda. Aya, Rushaynah anasema jifunze kufuatilia maisha yako, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Huyu akaja akasema hivi kweli Haji Manara alikuwa na hela ya matunzo kule Dubenga au ndio maana aliamua kumwacha bafuni akichua punyeto? Kwa sababu kwamba sasa chupa kama hii unaiachaje kwa mfano? Naomba ede ikiisha uniambie. Kwa sababu kwamba kufuatilia ndo nini? Kujipa furaha ndo nini labda. Kwa sababu kwamba mashallah upo vizuri sana Habib. Anasema kwamba ila ulipotea njia kwenda kwa Da Ashura. Kwa sababu kwamba kweli Haji Manara asingeweza kumiliki kichombo ise. Kwa sababu kwamba Rushi ni mmoja tu. Akaja akasema sister, najua unaishi nchi kwenye nchi ya majungu na vichambo, vumilia tu, fanya yako ili wajue jiji. Akaja akasema kiukweli wewe ni jasiri, ningekuwa na namba ninge kutumia salamu nyingi sana. Kwa sababu kwamba kiboko ya Manara. Kwa sababu kwamba tafuta kazi, taarabu sio maisha yako na fosi. Kwa sababu kwamba unatuchamba kizungu sio? Kwa sababu kwamba njoo kwangu ni kustiri we bibi Bugatti pasua kichwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huna jipya mjini wewe. Sawa, sawa na Feitoto anasema tayari imepoteza mvuto kwenye jamii. Huyu hapa mwingine akaja akasema mbona unarudia picha tumezichoka. Kwa sababu kwamba ndicho ulichobakiza vijembe tu na bado utaongea sana, kukaa kimya ni jibu la mjinga. Huyu akaja akasema umenikosha moyoni my dear. Kwa sababu kwamba sisi wana Simba tuko nyuma yako Rushaynah, piga kazi. Haji Manara yeye anasema Rushaynah anapenda sana ustaa, ndio maana hatulii kwenye mitandao, sasa hivi anagaragara kweli yani.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi ni ruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa Katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwenda kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.